Amen.
Naweza mkaketi.
We may get seated.
Mwimbaji aliimba sema, nijaze pendo lako.
The singer said, fill me with your love.
Pendo halisi linatoka kwa Mungu.
A great love comes from the Lord.
Tena upendo ni karama kubwa kuliko karama zingine zote.
Love is the greatest gift of all the gifts.
Amen.
Amen.
Aseme nijaposema lugha za malaika,
The Bible says, even if I speak in tongues of angels,
kama sina upendo, mimi ni kitu bure.
if I do not have love, I am nothing.
Amen.
Amen.
Mungu mwenyewe ni upendo.
God himself is love.
Sasa Mungu kweli atujaze upendo wake.
May God fill us with his love.
Kumpenda Mungu, kupenda neno lake na kupenda majirani wetu.
To love God, to love his word, and to love our neighbors.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Tuendelee na ibada yetu.
We continue with our service.
Wewe ambaye unayetufuata kwa mbali kwenye mtandao,
For you who is following us online, we also say welcome.
na wewe tunakukaribisha pamoja nasi, ubarikiwe pamoja nasi, kwa sababu tuko tunarusha moja kwa moja ibada hii, walio mbali wanaweza kutufuata.
Be blessed with us. Because right now, we are live streaming our service so everyone can follow.
Huu ni muda wa kusikiliza nyimbo za waimbaji.
This time we're going to hear songs from our singers.
Tunaomba kombaini kwaya mtupe nyimbo mbili.
We are going to invite the combined choir to sing a song.
Karibuni.
Welcome.
Karibuni kombaini kwaya.
Welcome to the combined choir.
Ye Bwana, tuna kiu ya uamsho. Ye Bwana, tutembelee. Tutembelee Bwana, tuna kiu ya uamsho. Ee Bwana. Tutembelee, ye Bwana, tuna kiu ya uamsho. Ye Bwana, tutembelee. Tutembelee Bwana, tuna kiu ya uamsho. Ee Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuimba kwa kumtapa Yesu kwamba yupo. Je, Mungu yupo? Haleluya. Acha basi tumsifu pamoja. Amen.
Asante sana waimbaji kwa wimbo mzuri sana. Jamani, tumpe Mungu utukufu.
Ningesikia tuombe kidogo, tuzifunge nguvu za giza
Let us pray so we can bind the evil work of the enemy.
ambazo ziko zinapiganisha huduma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasimama kanisa lote pamoja tukikataa kila uwepo wa nguvu za giza.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaharibu kila kazi za giza, tunaharibu kila kazi za kuzimu, tunaharibu kila nguvu za washirikina kwa jina la Yesu.
Tunasambaratisha kila mipango ya ibilisi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, tunatangaza mahali hapa Roho Mtakatifu atawale.
Tunafukuza lolote lisilotokana na wewe Bwana, lolote kinyume na neno lako Bwana, tunafunga, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Mungu, na lengo la kutuleta hapa, tunaenda kinyume cha nguvu za giza, tunaenda kinyume cha nguvu za giza kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Kazi za giza zishindwe, kazi za giza zihame.
Asante Yesu, Amen. Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tunakuwa pia katika vita.
We are also in battle.
Ukiangalia katika macho ya roho utatambua
If you look in the spiritual, you will understand.
wakati kuna vita vya kiroho,
You will know when there's a spiritual battle.
na wakati mambo yako yanaenda nyororo utatambua.
And whenever things are going well, you will also be able to understand.
Bwana sifiwe sana.
Praise God.
Huu ni muda wa kukaribisha wageni.
This is the time to welcome our visitors.
Tunaanza kwanza na wenyeji.
We are going to start with the people of the house.
Mapasta wote wa humu Shepparton,
May all the pastors from Shepparton, pastors from Life Church, or if you're from another church, we're just going to welcome you.
wawe wa Life Church ama wa kanisa lingine, mnaweza kusimama mapasta wote wa Shepparton tu wa madhehebu mbalimbali.
So all the pastors from different churches.
Mnawaona wote, Pastor Jafeti, unaona Pastor Leopold, unaona Pastor Biringanine, unaona Pastor Hatangi Babasi.
We can see Pastor Japheth, Pastor Leopold, Pastor Biringania, Pastor Tangi Babasi.
Hao wote ni wenyeji. Karibu sana mapastors.
All these are pastors from Shepparton. We say, welcome.
Unaweza mkaketi jamani.
You may get seated.
Tusimamishe pia mapastors wageni, tuache kwanza mgeni wetu wa kutoka overseas
We are going to ask pastors who are visiting today.
ambao hawaishi hapa Shepparton
The pastors who doesn't live here, those who live in Australia.
lakini wanakaa Australia. Simameni jameni, ili tuwakaribishe mapasta.
May you stand, please, so we may welcome you, all the pastors.
Tunaona Pastor Kitambala amekuja na watu, mnaweza kusimama pamoja na wale waliofuatana na ninyi.
You can see Pastor Kitambala came with his group. May all his group stand, please.
Wenyewe wamekuja na Pastor Kitambala, hawa wametoka Chilonge.
Those who came with Pastor Kitambala, they came from Geelong.
Tunawakaribisha katika jina la Yesu.
We say welcome in the name of Jesus.
Tunaona Pastor Yohana, tunasema karibu sana, naye ametokea Chilonge pia.
We see Pastor John. We say welcome. He is also from Geelong.
Tunaona Pastor Papi, mnajua kwamba ni mmoja wapo wenyewe waliorganize Bishop awe hapa, Bishop Raphael.
We see Pastor Papi. You know, he's among the committee that organized the pastor to come here.
Amen. Mungu alipitia yeye na pamoja na kundi lake ili waalike Bishop.
Through him and his group, they called the bishop.
Na mnajua amebarikiwa hapa hapa. Bishop amemwekea mikono hapa, alikuwa Melbourne.
And we know that the bishop has anointed him to be the pastor in Melbourne.
Karibu sana Pastor Papi,
Welcome, Pastor Papi.
anaongoza kanisa pale Melbourne.
He leads a church in Melbourne.
Unaweza ukaketi baba.
You may get seated.
Amen.
Amen.
Hatutapata muda wa kuuliza kila mmoja aseme juu ya kuchunga muda.
We are not going to have a time to ask everyone because we don't have enough time.
Tunakaribisha wageni wengine wa humu humu Australia.
Now, we are going to welcome other visitors.
Ninaona kuna wenyewe walitoka humu humu Shepparton, madhehebu mengine.
I can see other people from other churches from Shepparton.
Simameni jameni, ambao sio Life Church. Aha. Tunaona ndugu pale, tunaona ndugu pale, nao wametoka hapa Shepparton.
We see our brother. We see our brother. They are from Shepparton.
Karibuni sana,
You are welcome.
tunawakaribisha kabisa, mpumzike.
We say welcome.
Asante sana.
Thank you very much.
Acha tuende haraka tukaribishe waliotoka Wodonga.
Let us welcome people from Wodonga.
Kama mko hapa watu wa Wodonga, simameni tuwakaribishe.
If you are from Wodonga, may you stand, please.
Aha. Karibuni katika jina la Yesu Kristo.
Welcome in the name of Jesus.
Asante sana.
Thank you very much.
Tunakaribisha waliotoka Wollongong kule karibu ya Sydney.
We are welcoming people from Wollongong.
Wametembea kilomita nyingi sana.
They traveled a long distance.
Tunaona ndugu pale
We can see our brother.
wanatoka kanisa la Wollongong, yeye na mke wake.
Him and his wife, they're coming from Wollongong.
Mnamfahamu?
Do we remember him?
Mke wa shirika ni mke ni shemasi pale kanisa la Ospeke Wollongong.
The wife is an usher at the Wollongong church.
Wote wawili ni mume na mke.
They are a couple.
Karibuni sana katika jina la Yesu.
Welcome in the name of Jesus.
Amen. Tukaribishe wageni wengine kutoka Melbourne
Let us welcome other people from Melbourne.
au mahali pengine, msimame wageni wengine.
Or if you come from another place, may you stand, please.
Wababa na wamama na watoto, wageni wengine wote simameni.
May everyone else stand.
Aha. Tunawaona wote kwa jumla. Tunaona ndugu yetu naye ametoka Melton.
We can see our brethren from Melton,
Anatoka Melton.
from Melbourne, from Truganina.
Tuganira. Asante sana. Karibu sana wewe na mama, mjisikie kabisa mubarikiwe pamoja nasi.
Welcome, welcome, feel free. Welcome.
Hakuna mgeni mwingine
Do we have other visitors?
ili tusije tusisahau.
Do we have any other visitor?
Aha, huyu na mama unatokea wapi?
This is our mother from Newcastle.
Mama anatokea Newcastle, mbali sana, mbali ya Sydney.
She's all the way from Newcastle.
Karibu sana, ubarikiwe pamoja nasi.
Welcome, welcome, welcome. Be blessed with us.
Na wenyeji wote wa Shepparton, karibuni sana.
Here with his wife.
Na mke anaitwa Stella, mama Stella, unaweza ukasimama.
His wife is Stella. May Stella stand, please.
Jamani, tulikuwa tunawaona kwenye mtandao, leo yuko hapa kwetu.
We used to see them online, but now we are together.
Ni wangapi tulikuwa mnaochi namna anavyotumika?
Who watched the roberttv?
Wangapi mnaochi kwenye mtandao?
Who follows him on Robert TV?
Unaona mna washabiki wengi wanaochi. Leo yuko hapa live pamoja nasi face to face.
Today he is with us face to face.
Basi bila kupoteza muda tumkaribishe kama kawaida yetu jamani, na tukaribishe wandugu zetu watumishi wa Bwana wako hapa.
So without taking long, let us welcome him and all the other servants of God who are here today.
1 2 3, peace, love and joy.
Peace, love, and joy.
Welcome. Welcome askofu, welcome mama askofu. Sikupenda nimsumbue aje hapa, anaye atakuja hapa ataeleza mengi mwenyewe.
I did not want to make him come here because he's going to come later.
Basi kwa kuchunga muda,
So to save our time,
ni muda wa sifa na maabudu.
this is a time for praise and worship.
Tunapenda tumsifu Mungu.
We want to praise our God.
Ninakuomba wanaposifu Mungu,
I'm asking you, when we are praising God,
uweke imani yako na mafikira yako kwa Mungu.
put your faith and your thoughts to God.
Najua wengi wako hapo wana mahitaji,
I know many of us here, we have problems.
wanahitaji waone kile Bwana atafanya kwao magharibi ya leo.
We want to see what God is going to do in your life today. So when we will be singing and worshiping God, see the greatness of Jesus.
Tunapoimba na kuabudu na kushukuru Mungu, uone ukuu wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mambo yote ni Yesu Kristo.
Everything is Jesus.
Yeye askofu na mke wake nao pia ni watumishi wa Yesu Kristo.
The bishop and his wife, they are servants of Jesus Christ.
Amen. Na ni huyo huyo Yesu Kristo ndiye leo atatenda kazi magharibi ya leo.
Amen. And this same Jesus is the one who's going to do the work today.
Tusimame basi.
So let us all stand.
Kundi la sifa na maabudu, muje hapa mbele, mtuongoze kwa sifa na maabudu.
May the praise team come forward. Come forward and lead us into praise and worship.
Mchukue karatasi muone muda wenu ambao mmepewa.
Sababu tunahitaji askofu apate muda wa kutosha kabisa. Amen. Ninyi tumewapa dakika zenu 25 mtuongoze, na tunapoimba tuende kuomba kimoyomoyo. Ombe Mungu na mimi nisitoke hapa jinsi nilivyokuja. Na wewe unakuwa na watch kwenye mtandao mbali, nchi za mbali, na wewe ubarikiwe pamoja nasi, usifu Mungu pamoja nasi, uabudu Mungu pamoja nasi. Asante, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Twende msifu Mungu. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Shetani na tena na tena. Shetani na tena na tena. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Shetani na tena na tena. Shetani na tena na tena. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Shetani na tena na tena. Shetani na tena na tena. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Shetani na tena na tena. Shetani na tena na tena. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Shetani na tena na tena. Shetani na tena na tena. Shetani na tena na tena. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Moto wa Injili moto. Shetani na tena na tena. Shetani na tena na tena. Moto wa Injili moto.
Kama Yesu. Oh, wapi mwingine kutuokoa? Anajua, oh, anapenda, oh, hakuna, oh, Yesu, oh, Yesu, Baba anajua, oh, anapenda, oh, hakuna, oh, Yesu,
Yesu Kristo.
Tunakuabudu katika jina la Yesu. Mungu, tunasema asante Yesu, tunaliinua jina lako juu, tunashukuru Mungu kwa wema wako, tunalisifu jina lako siku ya leo. Tunasema asante Mungu kwa kutufikisha Mungu wakati kama na huu. Mungu, tunasema asante kwa uzima na uhai. Tunasema asante kwa sababu ni wengi wenye hawako tena, lakini Mungu sisi umetupa neema ya kuonekana siku ya leo. Umeonekania wamama, wababa, vijana, watoto, wazee kwa wadogo. Mungu, sisi sote tumepata hii neema ya kuwa mahali hapa, tunashukuru Yesu. Hakuna Mungu kama na wewe Yesu. Asante Mungu kwa kukusanyisha mahali hapa siku ya leo. Yesu Kristo na watumishi wako Mungu tunao hapa. Mungu, tunashukuru Mungu kwa ulinzi wako, tunasema asante. Hakuna rafiki kama wewe Yesu Kristo. Duniani kuna rafiki wengi, lakini Yesu hakuna aliye kama wewe Yesu. Tunasema asante kwa sababu wewe unatupenda zaidi. Wewe Mungu unatujali na utaendelea kutulinda hadi mwisho wa dunia. Yesu, tunalisifu jina lako. Acha Mungu uendelee kuonekana siku ya leo, utukufu wako uonekane Yesu, uwepo wako uonekane, mapenzi yako yatimizwe. Tunaomba Roho Mtakatifu wako Mungu awe pamoja na mkutano mzima. Tunaomba Roho wako Mungu aongoze mtumishi wako atakapotupatia maneno yako Yesu, tusaidie tupate kuyasikiliza na tuweze kuyachunga ndani ya mioyo yetu ili yatusaidie katika njia ya kwenda mbinguni. Baba, tunasimama kinyume cha nguvu za giza, kila mishale yote ya ibilisi, kila mapepo ya kuzimu, katika jina la Yesu Kristo tunakemea kila hali yote mbaya ya Mungu inayokuja kuiba, kuua na kuharibu. Yesu, tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuvunja kila mipango yote ya wachawi, kila mipango yote ya wanadamu, bali acha mapenzi yako Yesu yatimizwe duniani kama mbinguni. Mungu, tunakuita siku ya leo uonekane Mungu. Vile tulikuja Yesu, isikuwe ndio vile tutarudi. Acha wale tuliokuja na shida, wale tuliokuja na magonjwa, wale tuliokuja na tatizo mbalimbali, acha turudie Mungu tumepona, turudie Mungu tumepata huru, turudie tumekujua wewe Mungu. Wale Mungu wenye wanatufuata, wenye Mungu hawakujua Yesu, nao acha warudi Yesu, wamejua jina lako Yesu. Acha tuone mkono wako siku ya leo. Tunasema asante Mungu kwa yote tutatenda, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, Amen.
Jamani, tumpe Mungu utukufu kwa kupiga makofi. Kundi la sifa na maabudu, mubarikiwe sana na kanisa lote mubarikiwe. Haleluya. Basi huu ni muda wa kukaa kimya, ni muda ambao tutakwenda kusikiliza sasa neno la Mungu. Lakini kabla tukaribishe mgeni wetu ambaye ni askofu kutoka Tanzania, tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 33.
Before we invite our pastor, we are going to read the book of Acts, chapter 10, verse 3.
Biblia ya Kiswahili inasema hivi: mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamuriwa na Bwana. Amina. Soma kwa Kiingereza ikiwa umepata. Matendo ya Mitume
Acts chapter 10, verse 33.
verse 33.
The Bible says, "So I sent to you immediately, and you have done well to come. Now, therefore, we are all present before God to hear all the things commanded you by God." Amen.
Amen. Haya ni maneno Kornelio aliambia Petro.
This is the word of God that Cornelius told Peter.
Kornelio aliona maono,
Cornelius, he saw a vision.
ikabidi atume habari kwa Petro,
He had to send a message to Peter.
na Petro akafika
And Peter came over.
na akamwambia maneno haya.
And he told him these things.
Mara nikatuma watu kwako,
He said, I sent people to you.
na umefanya vema kuja.
You have done well to come.
Askofu, huku tumeona maono ili tutembelee huko Australia,
The bishop here, we saw that you should visit us in Australia.
na umefanya vema kuja.
You have done well to come.
Mmefanya vema kutoka Tanzania.
You have done well to come from Tanzania.
Tupigie Mungu makofi.
Let us clap to the Lord.
Mmefanya vema kuja.
You have done well to come.
Basi sasa sote kanisa mzima
Now let us all the church, we are here before
tuko hapa mbele za Bwana, tuko Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamuriwa na Bwana.
We are here before God so that we can hear all the things that the Lord has given you.
Karibu askofu, utuambie yale yote ulioamuriwa na Bwana.
Welcome, welcome, Bishop, to tell us all the things the Lord has given you.
Jamani, tupige makofi askofu anapokuja hapa mbele.
Let us clap our hands for the bishop.
Karibu sana askofu.
Welcome, Bishop.
Karibu sana askofu.
Welcome, Bishop.
Umefanya vyema kuja.
You have done well to come.
Tuko sote tunasubiri utuambie yale uliyoamuriwa na Bwana.
We've been waiting. We are waiting for you to tell us what the Lord has given you.
Karibuni sana. Asante sana.
Welcome, welcome.
Haleluya.
Amen.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Yesu Kristo, Mungu wa uzima.
Let me take this opportunity to say thank you, Jesus, the Lord of life.
Na ninayo furaha sana kuwa Shepparton.
And I'm so happy to be in Shepparton.
Nimshukuru sana Pastor Gideon
I thank Pastor Gideon so much for the warm welcome.
kwa ukarimu mkubwa sana. Inaonyesha moyo wake uliofunguka kabisa.
His heart is open.
Biblia inasema mtawajua kwa matendo, sio kwa maneno.
The Bible says you shall know them by acts.
Ukiona matendo ya Gideon na mke wake wamefunguka sana.
If you see his actions and his wife, they are open.
Unaweza kukutanisha mikono kwa Bwana kwa ajili yako.
You can clap for them.
Amen.
Amen.
Lakini nimshukuru
Let me also say thank you to Sister Mireille
Milei, pastor wa kanisa la Ebenezer Gospel Church.
and the pastor of Ebenezer Gospel Church, Papi Lumona.
Papi Lomona yuko hapa. Nimshukuru Jeff, nimshukuru mtafsiri wangu hapa Lilian, nimshukuru Olivia na mshukuru baba na mama Olivia
Let me say thank you to Jeff. And let me say thank you to Lillian. I say thank you, Oliver. And let me say thank you, Father and Mother of Oliver.
na wengine waliotia bidii,
And everyone else who worked hard,
waliosema vuka uje Makedonia utusaidie.
who said, Bishop, come over to help us.
Sio wamesema kwa maneno,
They did not say it by mouth only.
wamesema kwa matendo.
They used actions.
Biblia inasema msipende kwa ulimi,
The Bible says, do not love by your tongue only, love by actions.
mpende kwa tendo. Amina.
Amen.
Kwa hiyo hawa wamependa kwa tendo.
So these people, they have loved with actions.
Ukiona yote yamefanyika Australia mzima,
For what's happening all over Australia, do not forget these people.
usiwasahau hawa. Wamelipa gharama.
They have paid the price.
Amina.
Amen.
Hakuna kitu kinachokuja kwa njia rahisi.
There's nothing that comes easily.
Lazima ulipe gharama.
You have to pay the price.
Do you get my point?
Do you get my point?
Amina.
Amen.
That is number one.
That's the first thing.
Namba mbili,
The second thing,
tuko hapa Shepparton.
I'm here in Shepparton.
Tumevuka Makedonia kama alivyosema baba mchungaji.
We have crossed over Macedonia, as the pastor said.
Sikuja kuuza maji.
I did not come to sell oil.
Sikuja kuuza mafuta.
I did not come to sell water.
Sikuja kuuza chumvi.
I did not come to sell salt.
Nimewaletea Yesu mtenda miujiza.
I have brought Jesus.
Nimewaletea Yesu mtenda miujiza.
I have brought Jesus, the miracle worker.
Amina.
Amen.
Huko mnanisikia vizuri?
Do you understand? Do you hear me properly?
Hebu niazime mic yako kwanza kidogo nione. Halo, halo. Inaona iko sawa. Wewe sasa pambana na hiyo. Amina.
Amen.
Sikuja kuuza mafuta.
I did not come to sell oil.
Sikuja kuuza maji.
I did not come to sell water.
Nimewaletea Yesu mtenda miujiza.
I have brought you Jesus, the miracle worker.
Ulimwengu nao umeharibika.
Today's world is damaged.
Manabii wa uongo wameiteka dunia.
There's so many false prophets who are living in the world.
Wameingia kwenye kanisa la Mungu
They have come into the church to do business.
kufanya biashara. Kwa hiyo neno la Mungu limekuwa adimu.
The Bible, the word of God is no longer there. Thank you. Yeah.
Neno la Mungu limekuwa bidhaa adimu.
The word of God is become less.
Sasa kanisani kuna maji, kuna mafuta, kuna makorokoro.
Now in the church, there's water, there's oil, there's all the rubbish.
Amina.
Amen.
Watumishi wanaosema kweli wamekuwa haba.
The servants of God who preach the truth, they are very few.
Biblia inasema siku za mwisho
The Bible says in the last days, people will love money.
watu watapenda pesa. Kinachotafutwa kwenye kanisa
What is being looked for in the church is money.
ni pesa. Amina.
Amen.
Kila anayefungua kanisa
Everyone who's opening a church, they are thinking about money.
anawaza pesa. Anayeanzisha huduma
Whoever starts a ministry, they are thinking about money only.
anawaza pesa. Kwa hiyo kanisa la Mungu limewavutia watu wengi sana.
So the church of God, it's attracting people.
Kila mtu anataka kuwa mchungaji.
Everyone wants to become a pastor.
Hakuna mtu anayetaka kuwa mshirika.
No one wants to become a member.
Mshike jirani yako mwambie hasa wewe.
Tell your neighbor, especially you.
Hawezi kushika kwa sababu ndio mawazo yake.
And because that's their thought.
Mshike, nisaidie kumshika jirani yako mwambie hasa wewe.
Tell your neighbor, especially you, especially you.
Sasa hakuna mtu anayetaka kuwa mshirika.
No one wants to become a church member.
Hata akija kanisani
If they come here to church, they just want to become an elder of the church.
anataka kuwa mzee wa kanisa. Anataka kuwa mhazini, treasurer.
They want to become a treasurer of the church.
Amina.
Amen.
Anataka uongozi fulani.
They want to become a leader of some sort.
Kwa hiyo atakaa kwenye kanisa kama utampa uongozi.
So they come to church if you give them some leadership.
Kwa hiyo wamelazimika
So the pastors,
wachungaji kutengeneza vyeo vya ajabu ajabu
they have been creating this different leadership so that they can attract people to church.
ili wawashike watu. Wewe mzee wa kanisa,
They want to become an elder of the church.
wewe rais wa kanisa,
They want to become a president of the church.
wewe sijui kiongozi wa kina mama.
Or you're going to be a leader of the mothers.
Kwa hiyo tunajikuta wote kanisa ni viongozi.
We found that everyone in the church is a leader.
Nilikwenda kanisa moja kule Kigoma.
I went to a certain church in Kigoma.
Tulivyofika kule
When we arrived there,
tunatafuta washirika. Sasa ni wakati wa bishop kuhubiri,
we were looking for the members, and there was a time for the bishop to preach.
wote wako mbele.
And everyone was at the front.
Wote wana viti mbele.
Everyone had chairs at the front.
Huku kuna viti tu.
Here, there were only empty chairs.
Nikawauliza, ni huku mnatafuta nini?
And then I asked them, what do you want? What are you looking for here?
Kwa nini msiende kukaa kule?
Why can't you just sit there?
Oh, mimi mweka hazina.
Oh, me, I'm a treasurer.
Oh, mimi mtu nani?
Oh, me, I'm this.
Oh, mimi vyeo vya ajabu ajabu.
Oh, me. Just different leadership.
Kweli sio kweli?
Is that not true?
Wachungaji wanataka kuwa sita kwenye madhabahu moja, kwenye usukani mmoja.
The pastors, they want to become 6 pastors leading a church.
Huyu ashike kidogo huku, huyu ashike kidogo huku, waendeshe gari moja.
They want to get some part, another one want to get some part, so they can drive the same car. Is that possible?
Inawezekana kweli? Matokeo yake gari linadondoka,
The result will be the car will fall.
pasuka vipande vipande.
The car will fall apart in different parts.
Huyu anaondoka na kioo, huyu anaondoka na side mirror, huyu anaondoka na tairi.
This one will take a mirror. This one will take they have the side mirrors. This one will take a tire.
Gari moja mlipasua katikati.
They have broken the car in twice.
Amina.
Amen.
Roho ni ya kupenda fedha.
They have the love of money.
Amina.
Amen.
Sasa ni muhimu
Now, it's very important
kuhakikisha unapookoka
to make sure that when you are saved, look for the special altar.
utafute madhabahu sahihi. Leo madhabahu nyingi haziwapeleki watu mbinguni kabisa.
Today's altars or churches, they're not taking people to heaven.
Ni madhabahu za pesa tu.
They're just churches of money only.
Kwa hiyo wachungaji tumekuwa tunakusanya watu
No, pastors, when we are making people to come, we just want the church to be full.
mradi kanisa lijae. Kanisa likijaa mtu anasikia fahari,
If the church is full, they feel happy.
lakini Biblia haisemi hivyo.
But the Bible doesn't say that.
Ukikusanya watu kama hivyo,
If you bring people together like this, there will come witches, there will come liars,
wataingia wachawi, wataingia waongo, matapeli, watalala na vijana wetu kanisani, watakuja wasichana ambao watakuja watu wenye mioyo migumu,
robbers, scammers. They will come and sleep with our young people in the church. There will come people with stubborn hearts.
hawasikii wala hawaambiwi.
They don't listen, and you can't tell them anything.
Mwisho kanisa linakuwa gumu kuliongoza,
And at the end, the church becomes so hard to lead.
hawaongozeki tena.
You can't lead them.
Eventually washirika wanamuongoza mchungaji.
And eventually, the members are leading the pastor.
Amina.
Amen.
Mchungaji hana sauti,
The pastor doesn't have anything to say.
wazee wa kanisa ndio wana sauti,
The elders will be the ones speaking.
wachungaji wasaidizi ndio wana sauti.
The vice pastors, they are the ones speaking.
Kwa hiyo washirika amini, mchungaji hana sauti tena,
The pastor of the church has nothing to say.
hawezi kukemea dhambi, hawezi kusema.
They cannot rebuke sin. They cannot say anything.
Huyu Aliye mbele, mzee wa kanisa aliye mbele, mtoto wake ndio anatembea na vijana wenzie kanisani,
The pastor here in front, this elder at the front, their son is the one sleeping with young people in the church.
ndio ana girlfriend.
He is the one with girlfriends.
Mchungaji hata akijua
Even if the pastor will know that, where are they going to rebuke?
atasemea wapi? Atanyamaza kimya.
They will keep quiet.
Wale wengine waliokaa kwenye viti
Now, the others who are sitting in the chairs, they are just looking.
wanatazama mwenendo wa wasichana wale,
They're looking at the girls' behavior.
mwenendo wa wapiga vinanda hao, mwenendo wa hao wanaoimbisha hao,
They're looking at the behavior of the musicians, behaviors of the singers.
tabia zile
Those behaviors,
wanaadapti, wanachukua zile tabia.
they also adopt the same behaviors.
Amina.
Amen.
Kanisa linaharibika.
The church is destroyed.
Kuza mwisho tunahitaji watumishi ambao watakemea dhambi.
In the last days, we need servants of God who are going to rebuke sin.
Mwenye masikio asikie.
Asikie, let them hear.
Hiyo ni introduction.
That is an introduction only.
Amina.
Amen.
Sasa kabla ya kwenda kwenye somo,
Now, before we go into the message,
kanisa letu linaitwa Kanani Bible Church.
our church is called Canaan Bible Church.
Limeanzia Tanzania, kijijini kule Karagwe,
We started in Tanzania, in the village called Karagwe.
mpakani mwa Uganda.
It's on the border of Tanzania and Uganda.
Ndiko kanisa hili lilikoanzia na ndiko iliko makao makuu.
That is where the church started. And that is where the headquarters are.
Tuliona kila wachungaji wanaokuja kuhubiri
We saw all the pastors that came to preach.
wanataka mijini,
They just wanted
Dar es Salaam,
to be in the city, in Dar es Salaam.
Kenya, Nairobi, Kampala, Kinshasa,
They want to be in Nairobi, Kampala, in Kinshasa, Lubumbashi.
kule Lubumbashi, mahali penye miji mikubwa mikubwa penye watu.
They just want to live in the big cities.
Na wakiweka makanisa hapo,
Now, when they put their churches in the cities, they don't work to look for other people in the villages.
hawatii bidii ingine kuhangaika kutafuta watu. Wanakusanya sadaka, wanakusanya hela,
They're just looking for offering. They're just looking for money.
ndio malengo yao.
That's their purpose.
Mimi nikamwambia Mungu, je, neno jema laweza kutoka Nazareth?
Me, I told God, can something good come out of Nazareth?
Mungu akaniambia yes.
God told me yes.
Nikapeleka kuanzia kanisa kijijini.
I went to start my church in the village.
Kutoka Karagwe leo tuko Australia.
From Karagwe, today we are in Australia.
Kutoka Karagwe tuko Amerika.
From Karagwe, we are in America.
Kutoka Karagwe tuko UK, Uingereza.
From Karagwe, we are in UK.
Kutoka Karagwe tuta explore dunia nzima.
From Karagwe, we are going to explore everywhere in the world.
Amina.
Amen.
Mungu akanithibitishia kwamba yes, inawezekana.
God confirmed to me that it is possible.
Injili yetu tunahubiri mijini na vijijini.
We preach the gospel in the town and in villages.
Kwa hiyo leo tumekuwa kimataifa.
So today we have become international preachers.
Tuko Shepparton, Australia.
We are now in Shepparton, in Australia.
Amina.
Amen.
Hakuna jambo gumu kwa Mungu.
There's nothing impossible to God.
Kwa hiyo nikisimama hapa nahubiri dunia nzima.
If I stand here, I'm preaching to the whole world.
Aliyoko UK atanisikia, aliyoko Afrika atanisikia, aliyoko Amerika atanisikia, aliyoko Europe atanisikia, aliyoko Asia atanisikia.
Whoever is in UK will hear me. Whoever is in Africa will follow me. Whoever is in USA will follow me. Whoever is in Europe will hear me. Whoever is in Asia will hear me.
Tumekuwa na waumini kila mahali,
We have members everywhere.
wafuasi kila mahali, kwa sababu tunamhubiri Yesu.
Everywhere. Because we are preaching Jesus.
Hatutafuti fedha ya aibu.
We are not looking for money.
Amina.
Amen.
Hatutafuti fedha ya Biblia inasema usitafute fedha ya aibu.
We are not looking for false money. The Bible says you should not look for money.
Fedha ya halali ni sawa.
So if it's a money from God, yes.
Ukisema unalipa hela, sio kusema urudisha hela yako, hapana.
If you say you pay your money, don't say you're going to get your money back.
Never. Ukisema unakuja kunibariki, sema hapana.
No. If you say you are coming to bless me, I'm not going to say no, because the gospel needs money.
Kwa sababu injili inahitaji hela. Kile unachokiona kwenye injili ni pesa.
So whatever you see in the gospel is money.
Lazima waweko watu wanaotoa, wanao sacrifice ili jambo lifanikiwe.
That means we need people who know how to give, people who can sacrifice themselves so that this thing can happen.
Lakini kuuza chumvi, kuuza muujiza wa Yesu
But selling salt, selling the miracle of God,
ili watu tuwadanganye, tuwauzie udongo, hiyo inaitwa fedha ya aibu.
so that we can lie to people, that's called the dirty money.
Amina.
Amen.
Hiyo inaitwa fedha ya aibu.
That's called dirty money.
Sasa shetani
So the devil
Akisikia nasema sitafuti fedha ya aibu,
When he hears me saying I'm not looking for dirty money, some people who don't know,
wako wengine kwa kutokujua wanasema mchungaji wetu hataki hela kabisa.
they will say, oh, this pastor doesn't want money.
You are wrong.
You are wrong.
Pesa inahitajika sana.
Money is needed a lot.
Mimi nakufundisha kweli.
I teach you the truth.
Nikisema nyeupe ni nyeupe.
If I say it's white, it's white.
Nikifundisha hela naifundisha kweli.
If I say that it's true, it's truth.
Wala sionei haya.
I don't feel shy.
Wala siogopi muumini kufundisha hela.
I don't fear anyone to preach the truth.
Wala siogopi mshirika kumfundisha pesa.
I don't fear any member for me to preach the truth.
Kwa sababu huduma ya Yesu ilihitaji fedha.
Because the work of Jesus needs money.
Ndio maana alikuwepo Yusufu Arimathaya aliyelipa gharama zote za mazishi ya Yesu.
That is why he came to Judas, who paid the money to sell Jesus.
Amina.
Amen.
Ambayo Petro na Yohana hawakuweza kulipa.
Peter and John could not pay that.
Kama kanisa lina Petro na Yohana wavuvi,
If a church has a Peter and John, who are the fishermen,
wasingeweza kumzika Yesu.
they shouldn't have buried Jesus.
Lakini alikuwepo Yusufu Arimathaya, alikuwepo Nikodemo, au walikuwa watoaji.
But because there was a Joseph, there was Nicodemus, these people, they were good givers.
Do you get my point?
Amen.
Haya. Mshike jirani yako muulize, Bishop anataka hela ama hataki?
Tell your neighbor, ask your neighbor, does the bishop want money or not?
Ameelewaje?
What did they say?
Jibu liko sahihi.
The answer is so obvious.
Liko so obvious kwa mfano ulio kukupa huu kwamba kanisa linahitaji watu watoaji, lazima uweko watu wanaomsafirisha mchungaji.
For this example that I've just given you, that a church needs people who know how to give. We need people who know how to help the pastor to travel.
Kama akina Mirei na timu yake wasingetoa,
Like Mireille and her team, if they did not pay the money, or if the Mzee Uzembe's family did not give, you shouldn't have seen me here.
au familia mzee Uzembe isingetoa, msingeniona kwa sababu ya kukosa nini?
Because of not having money.
Kwa hiyo fedha inahitajika.
So money is needed.
Muulize tena jina yako, mwambie Bishop anataka hela ama hataki?
Ask your neighbor, does the pastor needs money or not?
Kwa hiyo kanisa, mzee Gideon unahitaji hela.
So a church, Pastor Gideon, you need money.
Pastor yote aliyoko hapa anahitaji hela.
Every pastor who's here, they need money.
Yoyote anayenisikia anahitaji hela.
Whoever is listening to me, they need money.
Ninachozungumza hapa ni fedha ya aibu.
What I'm saying here was the dirty money.
Amina.
Amen.
Ukipenda hela kupita kiasi,
If you love money too much over the limit, you will not rebuke sin, so that the people will not run away, so that people will keep giving you this and such.
utashindwa kukemea dhambi, ili washirika wasikimbie, ili watu wazidi kukupa hiki na kile. Kwa utaliacha neno,
You will leave the word of God
utaleta desturi na mila
and you will bring your own culture and other things.
na vitu vingine. Amina.
Amen.
Ukiendelea zaidi,
If you continue like that, you will find yourself selling water and oil and salt.
utajikuta umeuza mafuta na chumvi na maji. Umenielewa?
Have you understood?
Haya ni utangulizi wa bado.
That is introduction only.
Kwa hiyo tunahubiri kimataifa.
So we are preaching internationally.
Kuna maneno nitazungumza hapa,
There are things that I'm going to speak here today.
huenda utaelewa hapa Shepparton, lakini kuna mtu Adelaide atanielewa,
Maybe you won't understand here in Shepparton. But there's someone in Adelaide who's going to understand.
kuna mtu UK atanielewa, kuna mtu Afrika atanielewa.
There's someone in UK who will understand. There's someone in Africa who will understand.
Kwa hiyo wewe chukua la kwako utakaloelewa hapa.
So just take yours here.
Mimi nazungumza na ulimwengu kutokea Shepparton.
I'm talking to the whole world in Shepparton.
Piga makofi na vigelegele.
Clap your hands.
Basi nimshukuru pia mke wangu Stella, simama upunge mkono.
I'm also going to thank my wife, Stella. Stand up, Stella.
Amekuwa akiketi tu mtumishi. Ni mtumishi, ni mchungaji namba 2.
You may sit. She's a servant. She's the second servant.
Amina.
Amen.
Siachi mke wangu kote ninakoenda.
I don't leave my wife wherever I go.
Na yeye hayuko tayari kuniacha.
And she's not also able to leave me as well.
Amina.
Amen.
Tumetumwa wawili.
We have been sent, two of us.
Tunakwenda wawili mpaka mwisho wetu.
We'll go together till our end.
Amina.
Amen.
Na tunazunguka dunia nzima hii
And we're traveling all over the world.
wawili wawili.
Two of us.
Endeleeni kutuombea.
Continue to pray for us.
Nimshukuru watumishi walionipokea huko
I am going to say thank you for the servants who have welcomed me here in Melbourne, in Shepparton, Pastor Kombela in Adelaide,
hapa Melbourne, Shepparton, Kombela kule Adelaide, mchungaji Kombela kule Adelaide, na wachungaji wengine kule Sydney na Brisbane.
and all the other pastors at Sydney and Brisbane.
Ndipo tutakapomalizia Utumishi huo.
That is where we are going to finish our outreach.
Then tutarudi Afrika.
Then we'll go back to Africa.
Baada ya Afrika
After going back to Africa,
tutakuwa na kongamano kubwa kule Karagwe
we are having a big conference in Karagwe Village in June.
mwezi wa 6. Baada ya pale mwezi wa 8 tunakwenda USA.
After that conference, in September, in August, we are going to USA.
Unayenisikia mtu wa USA, tutakuwa Dayton
So you from USA, we are coming in Dayton
tarehe 14
on the 14th
mpaka 15,
till the 15th.
alafu tarehe 26,
And then on the 26th,
24, 25 tutakuwa state ya Kentucky.
on the 25th, we're going to be in Kentucky.
Alafu tarehe ya mwisho wa mwezi kabisa huko
Then at the end of the month, we are going to be in Colorado.
tutakuwa Colorado, Denver, lakini tutamalizia na Iowa City.
But we are going to finish in Iowa City.
Nitakupa location baada ya muda, endelea kuangalia, utaona ratiba inakwendaje.
I'll give you the locations. Continue following, and I'll give you all the program.
Amina.
Amen.
Sasa unaona nimezungumza maneno yanakuhusu wewe, lakini yuko mtu aliyoko Iowa City amejua ratiba.
You see, I have spoken these things. They're not for you, but they're for those people from Iowa City.
Yuko mtu aliyoko Chicago amejua ratiba.
Someone in Chicago who have heard what I've said.
Aha, ndio kilichokuwa ninamaanisha.
So that was what I meant.
Kwa hiyo uniwie radhi pale usiponielewa.
So forgive me if you don't understand me.
Mwezi wa 9, Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema na roho zetu leo.
In September, Father, in the name of Jesus, speak to our hearts today.
Sisi hatuna budi kushuka,
Lord, we are humbled.
wewe upande, useme na mioyo yetu, useme na kanisa.
Be lifted. Speak to our hearts. Speak to the church.
Mtumishi wako amesema
The servant of God has said,
yale ulionituma
the things that you've given me to speak to these people, it's not me speaking, it is you, Lord.
niyaseme kwa watu wao. Sio mimi ninayesema, ni wewe Bwana Mungu mkuu wa roho zetu.
Lord, the Lord of our hearts.
Amina, amen.
Amen. Amen.
Asante.
Thank you.
Somo letu lina kichwa kunguru na njiwa.
Today's topic, we're going to talk about the crow and the dove.
Crow and the dove. And the dove, yeah. Hilo tu.
Just that.
Kichwa cha somo ni kunguru na njiwa.
We are going to talk about the crow and the dove.
Kama wanafunzi wa Biblia,
As the students of the Bible,
tunaona katika kanisa la kwanza kabisa
we see in the first church,
wakati wa Nuhu,
during the time of Noah,
Mungu aliwaambia watu wa nyakati hizo
God told the people at that time
kwamba maovu yamezidi,
that there are so many sins.
watu wamekengeuka.
People are sinning.
Naongea na watu.
Am I talking to people?
Ngoja kidogo, kuna kitu nimesahau, nitarudi.
I'll go back.
Tumekuwa Melbourne, tumeombea watu kwa jina la Yesu bila maji wala mafuta.
We've been in Melbourne. We prayed for people in the name of Jesus without oil and water.
Watu wakamwona Mungu pale kwa namna ya ajabu sana.
People saw the hand of God.
Tunaomba kidogo tu, lakini Mungu anajibu pakubwa.
We prayed so little, but God answered big.
Hatumkandamizi mtu kumdondosha,
We don't push people and making people fall.
hatufanyi demonstration of the power of God ya kwamba lazima tunafanya hivi viatu wanadondoka wanadondoka.
We don't do the demonstration of the power. We don't push our shoes and push people on the floor.
Hapana, hatuko watu wa namna hiyo.
We are not people like that.
Hatusukumi watu, hatudanganyi, hatutumii sauti kubwa mpaka koo ipasuke.
We don't push people. We don't lie. We don't use a loud voice until our voice is damaged.
Tunaamini kwa mamlaka.
We believe by the mighty that the authority doesn't need so much power.
Mamlaka haihitaji nguvu kubwa sana, kwamba pepo to. Hapana, unaweza kuumiza koo mpaka likapasuka ukapata kansa.
We don't need something like that. You may damage your own vocal cords, but the authority is from speaking.
Mamlaka ni kuzungumza tu. Wewe uliyepaki hapa, toa gari. Unatoa utoi?
You who have parked there, remove your car. Do you remove it or not?
Polisi akija, unatoa gari.
You remove it. If the police tells you that, you remove the car.
Polisi akikuwashia mataa wa simama, unasimama usimame?
If the police lights the light, do you stop or you don't?
Unatumia nguvu?
Do you use your power, your energy?
Anasema tu.
No, if they just tell you.
Kule Afrika traffic anasema barabarani, anafanya hivi.
In Africa, the traffickers will do like this.
Hata kusema aseme.
They don't even speak. If they do this, you park your car straight away.
Anafanya hivi, weka pembeni.
Do you park or not?
Unapaki upaki. Anasimama kuzuia gari.
They just stand on the way they tell stop.
Nimesema usimame. Simama.
Stop.
Watamuua.
They will kill them.
Kinachotumika ni mamlaka.
So what happened is the authority.
Na katika ulimwengu wa roho, kumtimua pepo,
So even in the spiritual world, to remove a demon, to remove a demon from a body, to remove a sickness from a body, we don't use the energy.
kutoa mapepo ndani ya mwili wako, kutoa maradhi ndani ya mwili wako, hatutumii nguvu. Tunaweka mikono juu ya mgonjwa, tunaomba kwa jina la Yesu, alafu yule mgonjwa anapona.
We lay our hands over the sick person. We pray in the name of Jesus. And then the sick person become healed, is healed.
Na sio lazima udondoke.
You don't have to fall.
Anadondoka mwenye pepo husika,
The one who falls has a demons.
lakini wewe unatafuta mkeo arudi
But you, if you are looking for your wife to come back, do you have to fall?
mpaka udondoke? Hapana. Yes, wewe unatafuta kupona macho yasiyoona,
No. You want God to heal your eyes.
lazima udondoke?
Do you need to fall?
Hapana, hapana.
No.
Wakati wa Yesu hakudondoka wote kama unavyoona leo.
No. No. During the time of Jesus, no one was falling until now.
Walidondoka ni wale wahusika tu wenye mapepo, wengine wote wakabaki wamesimama.
Those who fall, they are the ones with demons, but everyone else stays standing.
Mwenye masikio.
May the one with ear, hear.
Tukaomba Melbourne,
I prayed in Melbourne, and people were healed.
watu wamepona. Kule tukaenda kwenye ushuhuda, mitambo haikuwa sawa sawa,
We went to give the testimony, and the instruments were not well.
kwa hiyo mambo mengi yakaharibika,
So many things were not done well.
lakini wakanihakikishia kwamba Shepparton
But they told me that in Shepparton, everything is good here.
kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo nikasema watu wa Shepparton watatoa ushuhuda vizuri.
So I said people in Shepparton are going to testify very well.
Haijalishi wewe ni mchungaji au ni nani, kama unaumwa unapona sasa hivi.
It doesn't matter if you are a pastor or you, if you are sick, you will be healed.
Kama ni mgonjwa unapona sasa hivi.
If you are sick, you will be healed.
Nikihubiri neno hili ukalisikia neno vizuri,
If I preach the word and you listen very well, all the diseases, we're going to uproot them.
yale magonjwa tutayang'oa kama mtu anaing'oa magugu. Tumpepee Yesu.
Let us wait for Jesus.
Ndio, tutaomba tu kwa sala fupi na wewe utapona kabisa.
We are going to pray short prayer only. You are going to be healed totally.
Wangapi wanaamini maneno haya?
Who believes what I'm saying?
Haleluya.
Amen.
Tukaomba kule Melbourne, watu wakapona.
So we prayed in Melbourne. People were healed.
Wakasema hapana, baba hatukuachi mpaka ukienda Shepparton tutakuja.
They said, Bishop, we are going to follow you in Shepparton. We are coming.
Na kule tuendelee kupata dozi.
We are coming so that we can continue to receive.
Tumepona bure.
We have been healed for free.
Tumethibitisha miujiza yetu.
We have confirmed our miracles.
Na tutazama tuko wazima.
And look, we are healthy.
Tunataka tuwaambie watu Yesu anaokoa bila maji wala mafuta.
We want to tell people that Jesus saves without oil and water.
Put your hand together for Jesus.
Amen.
Kwa hiyo nataka kabla sijaanza, wewe mwenye ushuhuda uje mbele hapa.
So, before I start, I want you who has a testimony, come up at the front and speak the things that God has done for you, so that others who are in Adelaide, in UK, in Africa, so they may see what Jesus is doing.
Eleza makuu ambayo Bwana amekutendea ili wengine walioko Adelaide, walioko UK, walioko Afrika waone matendo makuu ya Yesu. Ili wale wanaodanganya watu kwa kuangusha,
So that those people who are lying to people and making them fall, those who sell oil and water, so that they can see that there are miracles that don't require oil and water.
wanaodanganya watu kwa kuwauzia mafuta na maji, waone miujiza ambayo haihitaji maji wala mafuta. Step forward.
Yeah, come forward, come forward,
Njoo mbele. Njoo mbele. Njoo mbele.
come forward.
Njoo Mama Munga, njoo Munga mwenyewe, njoo mchungaji Jeff,
Come up, Mama Munga and Munga and Pastor John.
njoo Mr. wako anaitwa nani? Jeff, yes.
Come, Jeff.
Njoo mama, njoo mama. Nimefurahia sana mwanangu Uzembe, Mama Uzembe njoo.
I was Mama Uzembe.
Mama Uzembe nimefika nyumbani kwake.
Come, come, come at the front. I went to her house.
Nimefika nyumbani kwake.
I went to her house.
Mama Uzembe amelia machozi.
And Mama Uzembe, she cried. Amen.
Mina.
Amen.
Mama Uzembe amelia machozi
Mama Uzembe, she cried a lot.
ni sana.
I was so surprised.
Hebu kushike tena mkono hapa. Nikashangaa sana. Ni mtu anayenifuatilia mafundisho masaa 24,
Greet me, I was so surprised. She follows me 24/7.
24/7, yes. Ni mfuatiliaji, ni mtu wa kipekee, sijapata ona.
She's very different. I was so surprised.
Amepiga magoti akalia, mtu mzima huyu analia.
She bowed down And as old as she is, and she cried.
Ujue kweli Mungu yupo kazini.
You have to know that Jesus is working. God is working.
Niwashukuru sana na mume wake.
I said thank you with her husband.
Na Yesu ametenda.
And Jesus has done miracles.
Nitakuombea na wewe sasa hivi hapa.
I'm going to pray for you today.
Utaona maajabu kabisa.
You are going to see the miracles.
Labda kama hakuna mgonjwa usiyezaa ulioko hapa, watoto wako wamekuwa gangster,
Maybe you know you're not sick. If you don't have, if your kids have become gangsters, your
ndoa yako haina amani. Ndoa yako haina amani,
marriage has no peace.
una nguvu za kiume,
You don't have the man's strength, the manpower.
manpower, sawa sawa. Nitaomba hapa, utaona maajabu.
I'm going to pray here. You're going to see miracles.
Leo hii na kesho ni zamu ya Shepparton.
Today and tomorrow, it is Shepparton time.
Yesu yuko bado, yuko hai.
Jesus is alive.
Anayefanya miujiza sio Robert,
The one who does miracles is not Bishop Robert.
ni Yesu.
It is Jesus.
Amina.
Amen.
Ni Yesu ndiye anayefanya kazi hizo.
It's Jesus who is doing the work.
Mimi sitaji jina langu, nataja jina la nani?
Me, I don't mention my name. I mention the name of Jesus.
La Yesu. Ndiye mtenda miujiza katikati yetu.
He is the miracle worker among us.
Kwa hiyo sasa tusikie shuhuda hizi, na wewe jiandae kupokea muda mfupi ujao.
So let us hear these testimonies, and you too be ready to receive today.
Leta wagonjwa wako, leta watu wa familia yote, ilete hapa.
Bring your family here, bring the people who are sick.
Hakuna mtu atakayetoka hapa bila kupona.
No one will go out of here without getting healed.
Kesho leteni picha za wagonjwa wenu, leteni nguo za watu wenu.
Tomorrow, bring the pictures of the sick people. Bring their clothes.
Nitaomba hapa, nenda mkawavishe.
I'll pray here, and you go give to them.
Nenda vishe mmeo.
Go.
Kama mmeo asikilizi, lete koti lake.
Go, and if your husband doesn't listen, bring his jacket.
Kama mtoto wako akusikilizi, lete socks.
If your son or daughter doesn't listen to you, bring his clothes.
Moto unawaka Shepparton.
The fire is lighting Shepparton.
Moto unawaka Shepparton.
There's fire in Shepparton.
Amen.
Amen.
Can you hear your high, high, high voices?
Acha nisikie sauti zenu kubwa.
Hallelujah.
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 Amen.
Ndiyo. Tunaanza kabisa na Jeff. Nafikiri mnamjua Jeff.
We are going to start with Jeff. I think you know Jeff.
Alivyokuwa anaumwa hapa, ni mtoto wa nyumbani hapa Shepparton.
He's from here in Shepparton.
Amekuwa na maumivu haya kwa muda mrefu sana.
He's had this injury for a long time.
Alikuwa mcheza mpira.
He used to be a soccer player.
Wamejaribu operation 3 4,
They tried to do operation.
na mwisho wa siku operation zikashindikana.
And at the end of the day, he couldn't work.
Lakini baada ya maombi pale, anasema kuna kitu kilitoka.
But after prayers, he said he had something leaving his knee.
Na tangu wakati huo ana ushuhuda wa ajabu sana.
And at that time, he has a great testimony.
Kila nikienda anasema baba, mimi sielewi kitu kimetokaje.
He says, Pastor, I don't understand how this happened.
Mguu wangu naweza kupiga magoti, naweza kuinuka.
I couldn't kneel, but now I'm able to kneel and jump.
Labda tujaribu ashare furaha yake na sisi.
Let us share his happiness.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio, mimi nitasema kwa machache.
I'm going to say in summary,
Kama vile baba mchungaji alisema, mimi ni mtoto wa hapa.
as the pastor said, I am a son of this town.
Na kila mtu anajua nakumbuka nilikuwa natembea na crutches.
Everyone knows how I used to walk with crutches.
Nilikuwa navaa kitu mguuni.
I used to wear something to support my knee
Kutokana na injury nilipataka huko kwenye soka.
because of the injury that I got when I was playing soccer.
Nilitaka kufanyiwa surgery mara ya kwanza.
They were about to do surgery on me,
Nilikuwa niko kwa waiting list.
but I was on the waiting list.
Kipindi nataka kunifanyia surgery
When they were about to do the surgery,
ndio ilikuwa kipindi nifanye engagement yangu.
that was the time of my engagement.
Lakini nikamwambia siwezi kuja.
I told them, I can't come for the operation.
Ile ikakuwa imepita.
And that time passed.
Kipindi cha pili tena wakaniita kipindi cha nataka kufanya harusi.
The second time they called me when I was about to do my wedding.
Wedding yangu ilikuwa ni January,
I was supposed to have my wedding in January.
alafu ilikuwa December, yani mwezi mmoja.
And then they called me for an operation in December.
Nikasema siwezi kuja ku attend operation.
I said, I cannot come to have a surgery in December.
Wakaniambia kama ni hivyo umeshakaa kwa sana tukakutoa.
They said, okay, we are going to remove you from the list.
Nikasema okay, hamna shida.
Then I just left it like that.
Wakaniambia hivi tutaikana tena uanze tena ma process kuwaona wale wa nani, wale wa specialist kurudisha kwa waiting list.
They told me you have to go see the specialist so you can be on the waiting list for the surgery.
Lakini
But
nashukuru Mungu kipindi kimoja
I thank God that one time,
mimi na mke wangu nilimpeleka kwa kakaangu Papi hapo
me and my wife went to see Pastor Papi.
kwenda kumtembelea tu, kwenda kuongea naye.
We just went to visit him just normally.
Tukajikuta tukaanza kuongea stories za Bishop.
And we started talking about this bishop here.
Kumbe ndugu yangu pale alikuwa na mpango wa kwenda kumuona Bishop.
And then we found out that Pastor Papi had a plan to call Pastor Bishop Robert here.
Mimi nikamwambia familia yangu yote tunamfuata Bishop Robert.
I told him, my whole family, we do follow Bishop Robert.
Nitaanza kuwapigia simu na tutaanza shughuli za kumuita.
I will tell them so that we can work together.
Bishop akatumia namba nyingi.
And the bishop sent the phone number.
Ndio tukakutana na baba hapa.
And then we met this father here.
Ndio tukafanya shughuli ya kumuita pastor hapa.
And then we planned to bring the bishop here in Australia.
Ndio ilikuwa rahisi,
And it was not easy, but we thank the Lord.
lakini tunashukuru Mungu. Kipindi mimi nilikuwa natoa mchango wangu mimi na mke wangu,
So when I was giving out my contribution with my wife,
sikukuwa nafikiria kuhusu magoti yangu.
I was not even thinking about my injured knee.
Mimi nilisema hii pesa yangu mimi naitoa
I just said I'm giving my contribution so that God can save people.
sababu roho za watu ziokoke zimjue Yesu. Na mimi siku ile pale mchungaji aliita watu kuja kuombea,
Now, when the bishop called the people to be prayed for,
akasema kila mmoja ashike mahali anasikia maumivu.
he said, can you touch where your injury is or where you're sick?
Mimi nilikaa nikashika miguu yangu hivi,
I sat down and I touched my knee.
na nilikuwa mbali huko, watu walikuwa wanakimbilia kimbilia huko mbele.
I was behind because there were so many people at the front.
Mimi nikashika tu magoti yangu hivi.
I touched my knee, I held my knee,
Baba aliomba kama ni sekunde 30.
and the bishop prayed for about 30 seconds only.
Akasema fanyeni mazoezi.
And he said, do some exercise.
Mimi kipindi aliomba nilisikia kama vile kitu kinachomoka, kama vile electricity, kama vile mshale unapita.
When he prayed, I felt something like an electricity shock going through my knees.
Nikapiga magoti.
Then I knelt down.
Nikasimama hivi.
Then I stood up.
Nikafanya hivi.
Then I did like that.
Nikasema sikii maumivu.
I said, I can't feel the pain.
Najaribu ku explain kwa watu.
I tried to move close to people.
Najaribu kuambia watu sisikii maumivu.
I tried to tell people, I can't hear the pain anymore.
Lakini wale watu hawanielewi sababu wale watu hawanielewi sababu wajua nilikuwa mgonjwa.
People did not understand me because they didn't know me.
Lakini nashukuru Mungu sana kwa kuniponya.
But I thank God for healing me.
Mama yangu alikuwa na kwanza kukemea zile ma operation.
My mother, she didn't want me to have the surgeries.
Lakini mimi nitaka kwenda kule.
But me, I just wanted to have the surgery.
Lakini namshukuru Mungu kwa kumtumia mama
But I thank God for encouraging my mom
na mtumishi kufika hapa.
and the servant of God for coming here.
Mungu apewe sifa hapa.
May God be praised.
Asante sana. Asante sana.
Thank you.
Sikiliza maneno ya Jeff.
Listen to what Jeff is saying.
Angalia alivyopanda akavuna.
Look, he planted and he's now reaping.
Unaweza kuvuna usipopanda?
Do you reap if you didn't sow?
Iko connection kati ya kupanda na kupokea.
There's a connection between sowing and reaping.
Tutaangalia huko mbele ya safari.
We are going to see in the front.
Lakini ameamini kushika mguu, achia yale maumivu tu, mapepo yale ilikuwa ni uchawi.
But he has believed to touch the knee and all the pain and the injury left.
Wachawi wako wanaotutesa hatulali ni wachawi,
The witches are there. The witches who trouble us, they are there.
wanaotulimisha huko Afrika ni wachawi,
Those who make us go to plant in Africa, they are there.
wanaozuia kanisa la Mungu lisisogee
Those who want the church not to move forward, they are in many churches.
kwenye makanisa mengi ni wachawi, wanaomfanya apoe ni wachawi,
Those who make the bishop, the pastor to be weak, they are the witches.
na wachawi wamo ndani ya kanisa,
And the church witches are in the church.
na mkutano huu wapo.
Even here, they are here.
Mwangalie jirani yako, muulize, wewe sio mchawi kweli wewe?
Tell your neighbor, are you not the witch?